Wakad jaala Allahu hadda ar-radha'i ila al-hawlain. Nitasimamia hapa inshallah. Na amejalia Mwenyezi Mungu haki ya huyu mtoto anyonyeshwe miaka miwili. Na hapa ndio tunafeli, sio? Ni watoto wachache ambao wanafika miaka miwili katika kunyonya. In case labda ikiwa kumetokea dharura, kipindi kile yule mtoto ananyonyeshwa, basi inatokea hali ya mama kubeba ujauzito kwa haraka. Pale hakuna jinsi, kwa sababu yule mtoto ukiendelea kumnyonyesha yale maziwa, moja kwa moja unaendelea kumuumiza yule mtoto kwa kile kiumbe ambacho ulichokibeba kwenye tumbo lake. Lakini ikiwa mathalan mwanamke hana mimba, shekhe, unashindwa nini kumnyonyesha mtoto miaka miwili wakati imewekwa ni sheria yule mtoto anyonyeshwe miaka miwili? Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, walwalidatu, na hawa wazazi wa kike, yurudina auladahunna, wawanyonyeshe watoto wao, haulaini kamilaini, miaka miwili ambayo ni kamili, liman arada an yutimma radhaa, kwa yule ambaye atataka kukamilisha unyonyeshaji. Unaona sasa hapo shekhe, Allah ametoa muongozo, Allah ametoa amri ya kwamba wale watoto wanyonyeshwe miaka miwili. Waqala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Mas'ud amesema, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, la radaa illa ma kana fil haulaini, hakuna kunyonyesha isipokuwa katika ile miaka miwili peke yake. Yani mtoto anatakiwa anyonyeshwe ndani ya miaka miwili. Haya, njoo upande wetu. Wewe jiulize kwenye kumbukumbu zako, mtoto wako aliwahi kunyonyeshwa miaka miwili? Au mwanamke ni yule anayekwambia, wallahi kila nikimwangalia huyu mtoto kwa sasa maziwa yangu hayamtoshi. Sasa watakaje? Wallahi anitesa na ananisumbua sana, itabidi nimwachishe mapema, lakini ataendelea kutumia yale maziwa ya nani? Na ndivyo tunavyofanya, tufanye. Mwanamke anamwachisha mtoto mapema kabla ya umri wake wa kuachishwa, alafu anaendelea na yale maziwa yale, anakwenda na yale maziwa tu. Wallahi huu ni mtihani. Labda niwaeleze kina mama ambalo hawalifahamu. Katika wanawake wengi wanaougua magonjwa ya saratani ya matiti ni wale wanawake ambao hawanyonyeshi watoto wao miaka miwili, wanayazuia yale maziwa yasitoke kwa kuchoma sindano, hatimaye inakuja kuwa ni maradhi, mwanamke anakuwa na saratani ya matiti. Na huu ni uchambuzi na upelelezi umefanywa, ikagundulika kwa ndugu zetu Ulaya ya kwamba mwanamke anapokosa kumnyonyesha mwanawe, kwanza mtoto yule anadhoofika kiafya, lakini pili yeye mwenyewe anatengeneza magonjwa ya saratani ya matiti. Leo nasikia mtu ziwa laoza polepole tu, anakwenda anakatwa. Hamjaona nyinyi? Wallahi huu ni mtihani. Ayasemayo Mwenyezi Mungu watu wayafanye, yana faida ndani yake, na yale ambayo watu wanayokwenda kinyume nayo ambayo ni ya faida ukiyafanya ndani yake Allah lazima akupe balaa na mitihani. Nenda kwenye kitabu Lummi Lishafi'i, kitabu nambari 6, ukurasa ni wa 83. Wa fil Muwatta lil Imami Malik, nenda kwenye kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 607.